Mtazamaji, kama umekuwa mfuatiliaji mzuri wa basketball hapa nchini, bila shaka kuna mambo mengi sana unayaona ikiwemo timu za mpira wa kikapu zinaendelea kufanya vizuri. Sasa tukaona tutafute mtu mmoja kati ya viongozi wa timu mojawapo atatuambia ambaye inafanya vizuri, lakini tunapoongea muda huu ipo kule nchini Kenya kwa ajili ya mashindano ya Zone 5 kuiwakilisha Tanzania. Atasema yeye, lakini pia tutazungumza naye mengi. Bana, mambo vipi mkuu?
Safi, mambo vipi?
Uko vizuri?
Kabisa.
Bana, nimefurahi kukutana na wewe.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Kikubwa ni kuendelea kuitangaza timu yetu ambayo inaitangaza Tanzania kwenye nchi za Afrika Mashariki na ambayo tayari iko Nairobi, Kenya na inafanya tournament pale.
Ndio. Naam. Naam.
Tulishacheza mechi mbili. Mechi ya kwanza bahati mbaya tulikuwa tumepoteza, lakini mechi ya pili tulikuwa tumeshinda.
Ndio.
Na lengo letu sisi kubwa ilikuwa ni kupata ushindi mechi ya tatu, then tuingie robo finali na nusu finali, pengine tulete kikombe Tanzania.
Naam. Timu ambayo naizungumzia ni Stein Warriors. Nataka kwanza nijue wewe ni nani katika hiyo timu yenu na una nafasi gani pale Stein?
Mimi ni mkurugenzi wa Stein Group.
Okay.
Kwa hiyo katika activities ambazo zinafanyika na Stein ni pamoja na Stein Warriors.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo sisi ni wamiliki wa Stein Warriors.
Naam.
Kwa hiyo tuliweza kuipeleka timu ambayo tulipeleka timu iko Kenya, iko Nairobi.
Ndio. Ndio.
Tunategemea itafanya vizuri.
Ndio. Naam. Sasa ambacho nilikuwa nataka kufahamu, mashindano ya huko nchini Kenya ya hizo tournament, mmepatapataje nafasi paka Stein Warriors kutoka nchini Tanzania ikawa mwakilishi pekee kutoka hapa kati ya zile nchi za Afrika Mashariki?
Zone 5 kwa maana ya hiyo tournament ambayo inafanyika Nairobi, Kenya, ni kwamba sisi timu yetu ni ndogo, ndio imeanza.
Ndio. Ndio.
Sasa ina mwaka kama wa pili. Tuliweza kufanya mashindano kwa upande hapa Dar es Salaam, tukaweza kufanya vizuri, tukapewa nafasi ya kwenda kwenye RBA.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hiyo ni ligi kubwa zaidi baada ya D League, baada kwa maana ya ligi ya Dar es Salaam.
Eh. Ndio.
Then wakatuona kama tunaweza kufanya vizuri.
Naam.
Kwa hiyo tukaambiwa tukaombwa kushiriki kwenye hiyo michuano ya Zone 5.
Ndio. Naam.
Na kama wanafuatilia michuano ya basket saa hizi kidogo ina hatamu.
Ndio. Ndio.
Mashabiki wamekuwa ni wengi, tumekuwa tuna watu maarufu tofauti tofauti wanatufuatilia.
Ndio. Ndio.
Tuliweza kufika hatua ya nusu finali. Bahati mbaya tulitolewa na Dar City, lakini tulishika nafasi ya tatu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo baada ya hapo chama cha mpira wa kikapu Tanzania kiliweza kutuona kikatuambia tukawasilishe nchi kwa maana ya Zone 5, na tupo huko na tushaanza kucheza mechi, tushacheza mechi mbili sasa.
Ndio. Ndio. Naam.
Ndio.